Wangu. Nami ni muhanga wa waathiriwa katika hilo jambo la wabonda kokoto. Nabondea usawa huu huku ambao ni mawe tu ambayo yalikuwa yanatumika wakati huo, wakati kinaleviwa kiwanja. Sasa majuzi wakati tunabonda zile kokoto, mmoja ya hao wapakiaji wa matipa wakasema, jamani, si wenzenu huko tumezuiliwa kuja kupakia kokoto kutokana na mmiliki mmoja ambaye amewekwa maeneo sijui ya wapi, sikufahamu, sikumbuki jina. Nikasema sasa mnatusaidiaje sisi wenzenu? Mimi naishi na watoto yatima wawili na walea kupitia kokoto. Kwa hiyo baada ya kusikia hilo kidogo lilinipa changamoto, liliniumiza kwa sababu hilo ndo ninalotegemea na ndio maisha ninayoishi. Naombeni msaada wenu.
Sana kwa majina naitwa Wema Sanga. Hii changamoto kwangu mimi nafikiri labda imekuwa kubwa zaidi kwa sababu mimi sehemu ninayobondea kokoto ni eneo langu na siko peke yangu. Ina maana na mimi nipo na wenzangu ambao wanaochimba mawe na ambao tunabonda nao kokoto. Sasa kitendo cha kuambiwa kwamba hatutakiwi kubonda mitaani wala kuuza mitaani, sasa sijui sisi tunaenda kusimama wapi. Hilo la kwanza. La pili, hapa asilimia kubwa ya kina mama wanaotuona hapa tuko kwenye vikoba. Vikoba vyetu sisi vinategemea kokoto. Leo hii tayari tuna mikopo mikubwa ambayo tumekopa kwa ajili ya kuwapeleka watoto mashuleni, tumekopa kwa ajili ya mashamba. Tunapozuiwa twende tukafanye kazi kwa mtu mmoja, hii mikopo tunailipaje? Kazi ya kokoto ukifanya kwa mtu, wewe unayebonda hauna unachokipata. Nchi nini Iringa yetu imebarikiwa kuwa na mawe kila sehemu. Kwa nini msiangalie mkaona sisi basi ambao tuna uwezo wa kupata mawe mitaani tubonde tuendelee kujipatia riziki zetu? Nakumbuka kipindi kile wanasema zile kadi za ujasiriamali za 20,000. Sisi pale tulikata wote. Na matipa yanakuja kupakia hapo, yanalipa ushuru pale shilingi 3,000. Wanakuambia kabisa, dada tunaomba tupunguzie. Wavitoe wanakuambia dada tunaomba tupunguzie, tunatakiwa kulipa ushuru hapo. Sasa sijui ni ushuru gani ambao saizi umekuwa umefikia kiasi hicho. Kitu kingine, nchi yetu ina viwanda, lakini tunajua kuna viwanda vikubwa na vidogo, si ndio? Ina maana huyu mtu anayekuja anasema yeye kwa sababu yeye ana mashine, basi wote tukafanye kazi kwake, si tunaenda kuwa watumwa? Ina maana Azam angesema mimi kwa sababu natengeneza juisi, basi watengeneza juisi wa mitaani wasitengeneze kwa sababu yeye analipia ushuru. Sio haki. Kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzetu, unajua dunia ya leo ilivyo, akina mama ndio tunao wapiga teke wanaume wengi.
Mnafanyaje?
Tunawapiga teke wanaume wengi. Yaani namaanisha nini?
Hebu
Nikufafanulie. Maana kumpiga teke wanasema hivi, kumpiga teke chula ni kufanya nini? Ni kumuongezea hatua, si ndio? Ina maana baba ndani amerudi, amesema mke wangu nimenunua bati. Wewe utamwambia mimi nimenunua misumari. Sijampiga teke?
Okay. Yaani umempa unafuu, umemsaidia.
Nimempa unafuu. Akina baba sasa hivi wengi wana relax. Anafanya kazi hajiumizi kama ilivyokuwa zamani. Zamani mwanaume alikuwa anateseka. Ukimwangalia saa 8 saa 9 mwanaume umtamani hana hata nuru nzuri. Lakini sasa hivi wanaume wana nuru nzuri kwa sababu hata kina mama tumesimama tunatafuta. Tunatafuta kupitia nini? Tunatafuta kupitia hizo kokoto. Leo hii mkituzuia mnataka tuweje? Sisi kina mama tuanze kuvaa viduku sasa hizi na umri umeenda.
Haiwezekani.
Naomba msaada katika hilo. Na sehemu iko hapa, Mheshimiwa Deo anaifahamu, Mheshimiwa Matipa anaifahamu, Mheshimiwa mtendaji anaifahamu, na eneo lingine hapa mlima juzi tu nimetoka kuulipia, nataka niweke watu tuendelee kubonda mawe. Mnaponizuia sasa hata ule mlima utakuwa hauna maana kwangu. Naomba, niko chini ya miguu yenu, nina mkopo mkubwa natakiwa kuulipa kupitia kokoto. Asanteni.
Kweli Mheshimiwa Mbunge, kama ulivyosikia kwa wananchi, malalamiko hayo kwa namna nyingine yanatisha, kama inakuwa ni vita ya serikali pamoja na wananchi, kwa sababu kuna tukio hilo la wachimba mawe Ambao nashuhudia hata mimi wanakochimba mawe. Wengi wanachimba kwenye maeneo yao ya asili, na hilo eneo ambalo wanaliita area ya kwa Lutambi lipo eneo sehemu mbili. Kuna upande mwingine inaingia upande wa Kalenga, lakini barabara ni hii hii. Mtu akipakia mzigo wake kule wa mawe kokoto, wanakuja kutokea kibao cha Kitwiru. Zamani kulikuwa kuna mtu anakatisha ushuru, anakaa kibao cha Kitwiru pale, na watu walikuwa wanapata riziki zao. Sasa tunashangaa kwa nini leo wale watu wamiliki wa asili wana zaidi wengine eka 5 eka 6 wanaambiwa waende Kitasengwa. Baadhi yao na wazee kama hawa, inabidi apande gari shilingi 2000 kwenda na kurudi, apande kutoka Isakalilo, akifika Zizi hapa apande tena kibasi cha kwenda Kitasengwa shilingi 500 tena na kurudi tena shilingi 1000. Alafu anachimba siku 5 ndio apate tilipo moja auze shilingi 20,000. Mheshimiwa Mbunge, ili nitakuwa uliangalie kwa makini sana.
Umeelewa eh? Bomu hilo nalivaa kama mbunge kwamba mtu una level kiwanja chako. Ardhi ya Iringa ni mawe matupu. Umeamua ulevo kiwanja, unagonga kokoto, si ndio? Au unagonga na mawe mengine utajengea, yanayobaki utauza. Hiyo ni kesi special. Naongea na afisa madini. Tunachoomba tu ile tipa itakayokuja kupakia unayouza sasa yale, achana yale uliyojengea, yale unayouza yale lazima yakatiwe nini? Sio leseni. Ushuru. Leseni inakatwa kwenye eneo kubwa hilo la Lutambi. Hayo yatatakiwa ukatie ushuru. Umenielewa eh? Na tutaifanya hiyo operation, na kwa kuwa huku sasa tutakuwa na hiki kikundi chetu, ina maana tutakuwa tuna utaratibu wa kwenda kumwambia afisa madini pia. Umeelewa eh? Kwamba yule atakayekuwa na mashine ya post tutamuomba, si ndio eh? Kwamba yeye atawasimamieni, lakini atakuwa anaenda kumwambia afisa madini kuna watu pia wanafanya leveling kwenye kiwanja chao, wanataka kuuza, si ndio eh? Mawe na kokoto. Kwa hiyo naenda kumkatia nini? Risiti. Pale huwezi kulipa mrabaa kwa sababu mrabaa inatakiwa ni eneo ambalo utalitumia mwaka mzima kwa ajili ya kuchimba madini. Sasa kama unajenga hilo haliwezi kuwa ni eneo la kukatia leseni. Hiyo ni nyumba. Unakata kibali cha ujenzi. Kwa hiyo hilo nafikiri limekaa namna hiyo. Kwa hiyo nyinyi akina mama msio na wasiwasi, tutakapokuwa tumetengeneza utaratibu, manake tutatafuta nao na mtu wa kutusimamia ile mashine atakuwepo, si ndio jamani? Atakuwa mkali kwa sababu hela ya serikali haitaki kuichekea. Tukikamata tu hata 3,000 hujatoa ni uhujumu uchumi. Umeelewa jamani? Kesi ya uhujumu uchumi hata zamana upate. Kwa hiyo tutatafuta vijana wazuri wanaoweza kutunza hesabu zetu vizuri, si ndio eh? Watakaa na hiyo mashine na watafanya. Umeelewa eh? Watakuwa wanakata. Kwa hiyo upo nayo nyumbani au shambani, sijui kuna level shamba, kuna mawe, unatoa taarifa mapema na tripu moja shambani kwangu, maana si mashamba yetu pia yana mawe. Unaweza kuwa unalima unakutana na sehemu ina mawe. Sasa nataka haya mawe ni level shamba, ukigonga yanatokea trip ya kokoto, unatoa taarifa kwa yule kijana, leo anapakia nani, mwenye nini, mwenye tipa, anamkatia tu kile cha ushuru kama kawaida, wewe unaendelea na shamba lako. Umeelewa eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo. Haya jamani. Kaka, lakini kwa kusambaa hatusemi muwe na eneo moja yani wote mjikusanye kwenye mtaa mmoja, hapana. Sasa tunajua nature ya kazi yenu. Si ndio eh? Muwe na eneo moja ambalo sasa hilo tukaombe rasmi na tulikatia leseni na tunalikatia hiyo nini mrabaa, si ndio eh? Mimi mbunge na nakwenda kufuatilia mwenyewe nijue leseni, nijue mrabaa itakuwa kiasi gani. Umeelewa eh? Nakwenda kufuatilia na posi. Bahati nzuri niliongea na yule afisa madini crisis zilivyoanza niliongea naye. Kwa hiyo na yeye nakwenda kumuelimisha tuangalie sasa. Na ninakutana nao saizi ninavyokutana na watu wa matipa. Ili mwende tukate sehemu moja, kama ni huo pembezoni mwa huo mlima wa Lutambi sijui wa nani, tukate sehemu moja, nyinyi wote mkiwa Isakalilo mnataka kwenda kubonda kokoto zenu, mnakwenda mnabondea pale. Tutaweka utaratibu namna gani yule mtu wetu wa mashine akae wapi. Mmeelewa eh? Kwa sasa hivi kwa hizi kokoto ambazo zimeshabondwa, si ndio eh?
Kwa sababu ninakwenda kuongea na yule afisa madini, nitamuomba jambo moja, kwamba wale wale wenye mashine zile, si ndio eh? Tufanye kazi, tufanye operation, labda kama ni wiki hii wafanye hiyo kazi, waje watoe hizi mlizonazo kwenye manyumba, si ndio eh? Zisombwe, waruhusiwe wenye magari wazichukue, si ndio eh? Tukate kwa kutumia ile mashine ambayo ipo. Wakati mimi mheshimiwa wenu na mimi ndani ya operation ya hiyo wiki niwe nimeshapata ile mashine ninanunua tu. Na posi tujue na utaratibu wake kama kuna nini. Nyinyi wenzangu hapa, kama kuna kikundi au tuna utaratibu, mtendaji wa kata afikiri yupo. Utaratibu wa uandikishaji vikundi anafahamu, lakini najua humo kuna watu wengine wana vikundi. Si ndio eh? Lakini nilitaka niwasajilie kikundi kabisa cha wachimba madini ya nini? Ya ujenzi, madini ya ujenzi kutoka kata ya Isakalilo. Kila atakayetaka kugonga atatakiwa aingie kwenye kikundi chenu ili aweze kuuza hiyo bidhaa. Umeelewa eh? Lakini mtatakiwa muwe na mikutano yenu mizuri, msaidiane, mshirikiane, muwe kitu kimoja. Kwa sababu umoja ni nini? Na vijana wangu wale wanaopakia mpo. Na mimi nilisema safari nitadili na vijana. Si ndio eh? Na nyie vijana wangu naombeni sana. Maana vijana wengi ndio wanakuwaga wako hawapendi mambo ya kuungana ungana. Kwa hiyo tutaungana kwa pamoja. Mmenielewa ndugu zangu? Tuungane kwa pamoja, tutafute mashine. Mimi nawaahidi nitawatafutia. Zinauzwa bei kubwa. Nasikia 700,000 sijui 8. Lakini sasa ndio mambo yenyewe ya kuomba kuchaguliwa. Ndio madhara eh. Bwana Deo. Tutarudi tena hapa 25 tena. Tunaanza jamani, mnipe mimi na nini, yale ule maneno yale ya jukwani.
Ya jukwani yale.
Madhara yake ndo haya. Kuna utamu na raha, si ndio? Kwa mimi naomba niwaambie hivyo, sheria iko hivyo, wala haina sheria inayotungwa kandamizi kwa wananchi. Ila wanaokuja huku kwenye kutekeleza, wengine wanakuja wanatekeleza ndivyo sivyo.
Site. Ndio.
Kwa hiyo walitakiwa kwanza tuje tutupeane nini? Elimu. Tupeane elimu kwamba jamani, utaratibu umebadilika, madini yanachimbwa hivi, kodi itakuwa hivi, si ndio eh? Kitu ambacho mimi ninavyowaona nyinyi msingepata shida. Sasa tunaweza tukaamua kama tutakuwa na masehemu, tutakuwa na sehemu mbili tatu, mnaweza mkasema, lakini isiwe sehemu ambayo ni makazi. Wala hamna serikali mahali ilipolazimisha kwamba wewe uhamishwe sehemu yako ukachimbe madini sijui wapi au ukabebe mchanga wapi. Changamoto ya eneo letu la Iringa tofauti na Dodoma. Dodoma kilima chenye mawe ni kimoja tu. Kwa hiyo wote mnaelekea huko huko. Hata nyewe wagonga koto mngeenda huko kwa sababu kwingine kote mchanga. Umeelewa eh? Na maeneo ya mchanga pia wenzetu hivyo hivyo. Yaani wana eneo moja, bonde moja ambalo ndo lina nini? Lina mamichanga. Sasa sisi Iringa mabonde kuinama. Huku kumeinama, kumeinuka, mchanga umejikusanya hapa, wanatoa bonde hili. Mchanga umechukua kwa bonde hili, wanatoa bonde hili. Haya, mawe yako kila mahali, nyumbani, hapa, kule, huku. Kwa hiyo mawe yamefanya nini? Yamesambaa. Lakini tuanze kutengeneza utaratibu. Naomba sana. Haya mawe tunayogongea kwenye makazi, lazima tuanze kufikiria kuhama. Umeelewa eh? Yaani kuendelea kubongonyoa mawe na nyinyi wenyewe mmejenga mpaka mlimani, mnaelekea mpaka mnabana na kwenye makaburi kule. Ikitokea tetemeko au mvua nyingi pale ni riski kwa sababu mmeshatikisa ile hali. Umenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe sana. Tuanze kufikiria kuondoka na kuelekea eneo moja. Kama tunafikiri tunakwenda pale wapi? Kwenye ule mlima, basi tusambae pale. Umeelewa eh? Na kama tunagonga basi sio lazima sasa tuchukue yale mawe tuje tuyagongee labda nyumbani. Sasa tukajimu tukagongea kule kule, au mnashindwa? Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana eh? Au mtaibiwa wa mama? Dada unasemaje? Anyway, tukiondoka tutauangalia mlima wako, lakini mimi najua, sinajua.